Kila saa ni ushirika, kila saa maombi, kila saa ni kufunga, kila saa kusoma Biblia. Pigia Yesu makofi. Watu wanakuangalia wanasema, ah, kama shida ni nini? Huyu kijana shida ni nini? Huyu mzee shida ni nini? Hawajui kama kuna yule anayekusukuma, ya kwamba kuna mtu ameshikilia steering ya kichwa yako, steering ya akili yako, ana control, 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 ana control. Yesu makofi! Piga Yesu makofi! Kutoka leo hii na kutabiria kama apostle ya kwamba kutoka leo hii wewe ndio utainua familia yako. Roho wa Mungu atakutumia usimamishe familia yako, uinue familia yako. Yaani wewe, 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 yaani si mwingine, ni wewe. Nimewacha kusema sema ni nini? Yaani ni wewe. Hata kama ni kitinda mimba pale kwa familia, kwa sababu amekanyanga hapa, wewe Mungu atakuinua usafishe hiyo uchafu iko pale kwa familia, unapisha magonjwa iko pale kwa familia, wapokea madhabahu iko pale kwa familia, wapokea maagano iko pale kwa familia. Yaani wewe, yaani wewe, yaani wewe, wewe, raundi, walisema raundi, maadui wako wanaopiga familia yako lazima wasereke, lazima wasereke, lazima wasereke, lazima wasereke, lazima wasereke, kwa sababu kuna mtu amebeba kichwa, kwa sababu kuna mtu amebeba Mungu, amebeba Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Nisikie, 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 nisikie. Maandiko yanasema Mungu habadiliki. Kitu cha kwanza, wala wewe usibadilishe huyu Mungu. Hakuna kitu kinaweza badilisha Mungu. Nisikie vile Mungu alitembea wakati ya Musa, na wewe unaweza fanya yeye atembee tena. Wewe unaweza fanya tena Mungu atembee tena kwa viwango vyetu. Maana wengi mpo hapa, lakini kuna Wamisri ambao wamewakamata, kuna Wamisri wamekamata biashara yenu, kuna Wamisri wamechukua nyota ya familia. Lazima Musa ainuke pale, nani wewe unainuka? Lazima Musa ainuke pale, nani wewe unainuka? Piga Yesu makofi. Turudi hapo kwenye maandiko. Tulifika hapo 24. Nataka tuende mpaka 27 hapo. 25 nasemaje? Kwa hiyo kila mmoja wenu, sikia, na unaposoma maandiko unasikia iko na mamlaka fulani, unasikia ni unaamrishwa, yaani wewe unaamrishwa na mimi naamrishwa. Maandiko yanasema kwa hiyo kila mmoja wenu avue uongo na kuambiana kweli mtu na jirani yake, kwa maana sisi zote tu viungo vya mwili mmoja. 26 nasemaje? Mkikasirika msitende dhambi. Sikia Biblia inasemaje? Mkikasirika msitende dhambi. So maandiko inajua ya kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu lazima awe na hasira. Kitu cha kwanza, lazima awe na hasira. Nataka unisikize vizuri sana. Mwanadamu ambaye Mungu na Mungu, hata mtoto azaliwe leo hii ni kadogo hivyo, lakini ni kadogo tu, ako na miezi kama 2, unasikia pia anajua kukasirika. Sababu gani? Hiyo ni nature ya mwanadamu. Inategemea ni hasira gani. Hasira ziko tofauti tofauti kulingana na familia ambayo umetoka. Kuna hasira ya kurithi kutoka kwa familia.
Kuna wengine wakikasirika wanauana, na wengine wakikasirika wanavunja mativi. Wewe ndio unajua, kwa sitaingilia, wewe ndio unajua. Kuna mwingine akikasirika anatoka kwa nyumba, anapotea mwaka, anarudi baada ya mwaka mmoja. Kuna mwingine akikasirika, yaani kuna hasira tofauti tofauti. Unaposoma maandiko, Biblia inasema ya kwamba unapokasirika usitende dhambi. Nataka usimamie hapo, kuna kitu nataka nikuonyesha hapa hivi. Nataka nikuonyesha hapa hivi, ambapo ni experience ambayo nimekutana nayo ya kiroho, nikitembea mimi na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, nisikize, ukiwa na Roho Mtakatifu ni ngumu sana kukasirike. Kasirike. Sababu gani? Sababu mtu ambaye amewekwa Roho Mtakatifu na ana concentrate kufuata Roho Mtakatifu, ni vigumu sana kukwaza huyo mtu, hata uongee mbaya namna gani, hata uongee mbaya namna gani, hayuko tayari kubeba vikwazo kwa moyo wake, hayuko tayari kubeba mtu. Maana kukasirika inaletwa wakati umesikia jambo, wakati mtu amegonga moyo wako na tayari umeanza kuzaa kinonda ndani ya moyo wako. Sasa hiyo kinonda ina hasira inapanda mpaka unaweza, kuna wengine ukikasirika unaongea mbaya. So ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kubalance hasira yako, na in most cases ni ngumu sana ukasirike. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi sana wewe kumanage your marriage. Sababu ile vitu inaua ndoa ni kwa sababu ya watu kufanya nini? Kukwasana kwa ndoa. Hiyo vikwazo, watu kuongea mbaya. So mmoja anapoongea vibaya, ule mwingine tayari anakasirika na vita inaanzia mahali pale. Mahali hakuna hasira, hakuna vita. Na mahali hakuna hasira, mahali hakuna hasira, kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. So Roho wa Mungu anataka mahali ambapo kuna amani, mahali kuna amani. So kama wewe umekuwa mtu kila saa unakasirika ovyo ovyo, sasa wewe ni mtu wa rahisi sana kufukuza Roho Mtakatifu kila wakati. Sasa unajazwa ama ukiomba anakuja anakutumia kweli, Roho Mungu anaomba kupitia wewe, lakini baadaye anasema, "Pole sana dada, pole sana ndugu yangu, siwezi kaa na wewe sababu ni mtu kukosokosa ovyo ovyo, mtu kukosokosa ovyo ovyo." Ukipata mwamini ambaye akwasike ovyo ovyo, jua huyo ni mwamini ambaye amekomaa kiroho. Mwamini ambaye amekomaa kiroho huwezi mkosa ovyo ovyo. Ukiongea amekufungulia masikio ndio hata kusikia, lakini haingii hapa, inapita. Maana chochote ambayo inaingia hapa kwako ndio inakufanya unakasirika, una misbehave. Inaingia hapa inakufanya unajisika. Oh my God, sijui kama kuna mtu anabarikiwa leo magharibi. So ukitaka uweze kubeba Roho Mtakatifu ni uzingatie sana usafi ya moyo wako. Ukitaka kubeba Roho Mtakatifu, ukitaka uweze kuenda Roho Mtakatifu mbali, uzingatie usafi wa moyo wako, uhakikishe kila wakati moyo wako ni safi.